Nakamata madhabahu, nakamata madhabahu ya mauti. Back to the center. Back to the center. I destroy your kingdom now. I destroy your kingdom. Achilia mume wake. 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 Katika hiyo hospitali namtangazia ishi. Namtangazia ishi. Natangazia mume wake ishi. Natangazia mume wake ishi. Natangaza aishi. Natangaza aishi. Natangaza aishi. Na atakaa na familia yake. Atakaa na ndoa. Hizi ni maroho za familia kwao. Hizi ni maroho za kifamilia, mapepo yale maroho ya kifamilia. Wewe nani? Wewe ni nani? Ni nani? Wewe nani? Mbona mfunga? Nyinyi ndio mnataka kufe? Mnataka kumuua?
Kabisa.
Mmepanga kumuua lini?
Saa hii namkamata kabisa mali yako, hata kununua.
Leo. Eh? Nyinyi ndio mnakamata pumzi.
Kabisa.
Roho za kifamilia.
Kabisa, tunamaliza kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Elizabeth.
Eliza.
Yeah.
Umetoka wapi wewe?
Mimi ni wa kwao.
Wewe ni wa kwao?
Nataka niende wapi?
Wewe ni dada yake?
Hapana, mimi ni wa kwao.
Nani? Wewe ni wa kwao?
Eh, naishi hapo kwao na siendi mahali.
Unatumia njia gani?
Saa hizi niko kwa njia naenda.
Wapi? Unaenda wapi?
Niko hapo kwa hospitali sasa, kwa mlango naingia saa hii.
Na haribu ufalme wake. Mighty name of Jesus. I destroy your kingdom now.
No!
In the name of Jesus. Kila mbinu za Eliza tunaenda kuziharibu, hata kama umetumia uchawi, hiyo shida tunakurejeshea wewe. Back to the center. Back to the center. Back to the center. Achilia nation. Achilia nation. Achilia wake nation. Mauti haina uwezo. Mauti haina uwezo. Mauti haina uwezo. Mauti haina uwezo. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Achilia Eliza. Achilia mwanaume. Achilia mwanaume. Achilia mwanaume. Achilia mwanaume. Achilia pumzi yake sasa. Achilia pumzi yake sasa. Achilia pumzi yake. Achilia pumzi. Achilia pumzi. Achilia pumzi. Achilia pumzi. Achilia pumzi. Achilia pumzi. Achilia pumzi yake. In the name of Jesus.
Kwa nini mnakataa niingie?
Eh?
Kwa nini mnakataa nikiingia?
Sisi tunakataa, tunatuma malaika hapo.
Hapana.
Tunatuma malaika jeshi.
Hapana, fungueni mlango.
Natuma jeshi la malaika katika hiyo hospitali.
Fungueni mlango. Fungueni mlango.
Mauti haina uwezo.
Na
Mauti haina uwezo. Nashon ni mhubiri mkubwa wa kwenda mataifa na atakufa kabla ya wakati. Hiyo roho ya kifo. Toka! Toka! Toka!
nileteni niingie.
Toka!
Leteni niingie nimchukue.
Unataka kuua?
Eh.
Ulikuwa umepanga leo?
Saa hii.
Kuua? Kuua nani?
Sasa namkamata kabisa hata kumua.
Wewe ndio unamkamata.
Kabisa.
Tukiomba tukimwondolea mauti, unamkamata.
Kabisa.
Unatumia njia gani?
Kabisa.
Unatumia njia gani?
Naenda mahali hapo.
Au unaendaga kiroho?
Yes.
Umeingia ndani ya mke wake.
Kabisa.
Kwa hivyo mke wake wakati anamhudumia analemewa.
Yes.
Kwa sababu unamkamata ukiwa ndani ya mke wake. Leo hii nakuamuru utoke ndani ya mke wake haraka sana. Utoke haraka sana. Utoke ndani ya mke wake haraka sana. Utoke mara ya pili, mara ya tatu moto. I speak fire, I speak fire, I speak fire. I speak fire, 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 I speak fire. Fire is on you, fire is on you, fire is on you. That's fire now, that's fire now, that's fire now. Fire! Chomeka, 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 Tunakamata mateka falme hiyo, hiyo ufalme wa Elisa wa kiganga, mafalme ya kiganga na kichawi na kishirikina. We destroy that spirit now. We destroy that. We ta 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 ta. Kimbia haraka. Kimbia haraka. Haraka sana. Chomeka haraka sana. Na roho ya mfalme, ninatamka uponyaji. Ninatamka uponyaji. Ninatamka uponyaji. Natamkia Nashon uponyaji. Natamkia uponyaji. Hatakuwa na shida ya kupumua tena. Kuanzia leo apone. Kuanzia leo afunguliwe. Atoke katika hospitali, aelekee nyumbani. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, uponyaji. Mara ya tano, uponyaji. Mara ya sita. Hautakuwa. Nimecancel mauti. Pepo la mauti. Na kuamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu. Pepo la mauti. Pepo la mauti. Hama. Piga kelele uende sasa. Piga kelele wakati wako umeisha. Piga kelele uende. Piga kelele uende. Chomeka. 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 Piga kelele uende wakati wako umeisha. Wakati wako nimeua. Nimeharibu mpango wa mauti. Hatakufa bali ataishi. Ataishi. Kwa nini mnataka kumuua? Mnataka kumuua kwa nini?
Analinga sana juu ya shamba.
Ana?
Analinga juu ya shamba.
Shamba ya nani?
Nilimwambia ataenda aiache, nitarithi hiyo mali yote.
Mali ya nani?
Hiyo yao analinga nayo
Ndiposa unataka kumuua.
kabisa.
Umetumia mbinu gani?
Hapo kwao kwa mlango nimechimbia nyungu yangu hapo, na hapo ndio nitawazika wote.
Umetumia
Eh, hapo hapo kwa nyungu nitawazika wote hapo, watatu hapo hapa hapa
Umeweka nini? Umeweka nini? Wangapi? Unataka kuua nani?
hapo. Eh, ndio amebakia, ndio amebaki, wote nimeua, nimebakisha Nashon.
Eh? Wale wengine mmeua.
Na ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu.
Eh? Eh? Kwa nini? Kwa nini?
Amefungiwa, amefungiwa, amefungiwa.
Eh? Na nani?
Mwenye ako naye anamfungia, hakuna mtu mwenye anamfungia hapo hapo hapo, na analinga na yeye sana, na pia tukafaulu kumchukua pia yeye tukamzika hapo.
Nani ako na yeye? Eh.
Sasa damu yake tunaitaka pia yeye hapo, hata ajali leo tuko na yeye. Ajali leo, ajali leo, damu yake tunakunywa leo. Ajali saa hii, ajali saa hii, mali yako ajali, ajali saa hii leo, sanduku mbili leo, leo Nashon kwa sanduku, na huyo analinga nawe kwa sanduku leo, leo, leo jioni saa 10, saa 10 ajali na Nashon tunamkamata mbuzi, hata mkinifungia na mkamata, mnanifungia hiyo mlango, nitakuja niingie leo.
Eh. Ndio. Eh. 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 Ndio mnapanga. Eh. Sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu ninapingana na hiyo ajali, haitakuwa hiyo ajali naipangua kwa mamlaka ya utawala wa Yesu Kristo.
Hapana,
Nashon atakufa, hatakufa kwa ajali, hatakufa kwa magonjwa yenu. Back to the center.
no, nataka niende wapi?
Wewe ulikuwa umetoka wapi?
Nataka niende wapi?
Ulikuwa umetoka wapi?
Mimi wapo kwao, niende wapi?
Wewe wapo wapi?
Nilitoka kwetu nikakuja hapo kwao, nataka niende wapi?
Wewe ni mkazamana.
Yes, kabisa, wote niliua babake, nikaua bwanangu, hata Nashon ninaua na mke wake saa hii, naua wote.
Mkazamana unakuwa watu wa nyumbani. Unaua mpaka bwana. Lakini Nashon kwa sababu ni mtumishi wa Bwana hatakufa.
Nasho ni mtumishi wa Bwana. Nasho ni mtumishi wa Bwana. Umefunga ndugu yako
Kabisa.
asiwepo.
Hata huyu hata faulu hata kwa maisha yake kama
Hiyo maneno ya laana, I reverse back to the center. Maneno ya laana ninatamka kama mtumishi wa Bwana kwamba ataishi na atakombolewa. Watu wako ishi
hata kunisoma mimi. Hata kunisoma. Hata kunisoma. Unanifungia kila mahali kwa nini?
na kuchoma na nini?
Unanichoma.
Na nini?
Unanichoma na moto, unawasha moto kwa kichwa yangu kwa nini? Acha kunichoma. Mimi sijakuja kwako, acha kunichoma. Na unifungulie niingie.
Natamka 1 mpaka 7 na atakuwa huru na mume wake atakuwa huru na ufalme utashindwa siku zote. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo natangaza hii roho ishindwe ndani ya jina la Yesu. Pepo la mauti kwa mamlaka ya jina la Yesu na litangazia lishindwe na lirudi kuzimu haraka sana. Mara ya tatu kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, pepo la mauti linalooperate ndani ya Eliza na litangazia lishindwe na lirudi kuzimu. Kuanzia leo ninaliloa kuzimu, kuanzia leo lisiwahi kuwa mtu tena. Mara ya nne